Ningependa nizungumze mambo machache sana, lakini naamini yanaweza yakawa ni msaada mkubwa sana kwa wale watu wanaonifuatilia katika mitandao ya kijamii. Nimepandisha vipimo vya watu wanne. Mtu mmoja sio muhimu, yeye ni mtu ametoka Mwanza, ameamua kuja kunitafuta Dar es Salaam kuja kupima mbele yangu, na alikuwa na itikadi kuwa bado ni positive. Lakini tunashukuru tumepima pamoja, tumeona mstari mmoja. Lakini kuna vipimo ambavyo ndo ningependa kuwa mada yangu ya leo. Nimeandika namba 5, namba 5, vipimo viwili. Mtu huyu ni grupu O. Lakini ningependa, kuna mzungumzaji wangu mmoja yuko Arusha, nitataja kwa njia moja tu. Anataka kuoa. Nafikiri nikisema anataka kuoa anaweza akajitambua kuwa ni yeye na anaweza akawa makini. Lakini na dada yangu mmoja vile vile yuko Sirari, anataka kuolewa, naye kanitumia vipimo ambavyo nimevipandisha takriban 4 au 5 katika YouTube yetu. Kwa mada yangu ya kwanza ni kuzungumzia watu hawa wawili. Namba 5. Namba 5 nilitaka hawa wengine, huyu jamaa yangu wa Arusha na huyu dada yangu wa Sirari, hawa watu wamwangalie namba 5. Namba 5 nitaanza naye kesho kwa muda wa siku 10. Na yeye tutakuwa tunapima kila baada ya siku moja. Kwa mfano kesho siku ya Jumamosi tutapima Jumapili jioni. Tutachukua tena siku ya Jumatatu tutapima Jumanne jioni. Watu wengi wanaweza wakafuatilia, lakini ningependa wafuatilie watu wawili kwa umakini zaidi. Kuna kitu nitakizungumza baada ya siku 10 ya huyu ndugu yangu wa grupu O, damu yake inavyokwenda inabadilika. Huyu ashapata negative kadhaa na amepata positive kadhaa, na kila ukipima damu yake inatoa picha kadhaa. Sasa nimemuingiza katika ule utaratibu wangu wa mwisho ili kuona tunapata jibu lipi ndani ya siku 10. Siku 10 tu. Nianze dada yangu wa Sirari. Kwa vipimo vyake viko ndani ya karatasi. Kaweka, kaandika namba kule, muda, na kaweka kipimo pale, kapima. Wakati nampima mtu wa Mwanza nilimwambia tatizo la ndugu zetu waliokuwa katika bara hili la Afrika, lakini kubwa sana Tanzania. Watanzania wana mambo mengi ya ajabu sana. Lakini nashukuru Mungu nimeona Watanzania wanagoma. Nimeshangaa sana, lakini inaonesha wanaanza kugeuka katika usingizi mzito waliokuwa nao Watanzania. Wakati namwambia hivi, nilikuwa nampa historia ya kipimo cha Sirari. Nikamwambia dada huyu kapata pressure ya positive. Lakini kwa uwezo wangu wa kutambua damu na kipimo, dada huyu hakutumia maji ya Unigold. Kabla ya kuongea na alionitumia vipimo. Hii inamuhadisia mtu kutoka Mwanza ambaye aliofunga safari kunifata Dar es Salaam, alitaka apime na mimi kwa mujibu wa yule aliyomwamrisha huko ambaye ni mwenzake. Kanifata tukapima na majibu yake yakawa mazuri sana, nashukuru Mungu iko sawa. Naomba unisikilize kwa umakini sana katika hii kitu. Na hata ukiangalia kile kipimo chake cha Unigold, unaona kabla ya walivyoweka damu na walivyoweka maji, ilipofika pale kwenye inapotakiwa ianze kuchora mstari aidha wa positive au wa negative. Ukitumia maji sio sahihi au sio maji yake, kwanza husimama pale, alafu hujichuja. Ile inayojichuja ndio inakwenda kuandika kule positive, nini negative. Hapa katikati upitaji wake unakuwa sio, unakuwa maji sio. Ukiona hivyo ujue kipimo ulichotumia au utaratibu uliotumia sio sahihi. Hilo ni jambo ambalo dada yangu huyu na alivyonipigia nikamwambia, kabla sijamwambia Akanieleza, nikamwambia kwa mtazamo wangu, kwa uzoefu wangu umechanganya maji. Akanambia kweli nimeenda hospitali nimepewa maji kwenye kikopo. Sasa jamani, kweli hatukwenda shule. Kipimo kina maji yake, kina kila kitu chake. Vipi unakubali maji ya kwenye kikopo ukapime kwenye kipimo? Kama una ufahamu au una matumizi sahihi ya akili, hivi li jambo linakuwa sawa? Sasa huyu ni mtu mzima anafanya hivyo. Niseme kitu kimoja muhimu. T.R.Msigwa hajakurupuka kusema kuishi bila mstari mmoja inawezekana. Nilitizama kwa muda mrefu sana, kwa miaka mingi sana, nafuatilia sana. Tunaweza kuchelewa kufika tunapotaka, lakini hatutoshindwa kufika kwa sababu najua kinachotendeka kwenye vipimo ni kitu gani. Ukiwa hauna uvumilivu, hiyo ni kazi yako. Ukiwa una uvumilivu, tutafikia katika lengo. Kama damu yako ina changamoto, lakini kama vipimo unavyopima sio sahihi. Inawezekana ni ufahamu wako na uelewa wako. Kipimo kinasoma tarehe yake, maji yanasoma tarehe yake, boksi inasoma tarehe yake, pamba inasoma tarehe yake. Inawezekana kwa uwezo wako wa kufahamu vitu hivi vyote ni sawa. Kama vitu hivi vyote ni sawa, kwa nini usichukui maji ya kawaida? Kama kazi ya maji ni kusukuma ile damu, ile damu yako ili ikakutane na dawa, dawa iweze kuichambua ile damu, hatimaye iandike mstari mmoja, hatimaye iandike mstari wa pili. Na ule mstari wa pili, kwa mafundisho niliyofundisha mimi baada ya kubaini nguvu ya dawa iliyokuwa ndani ya kipimo, ule mstari wa ambao unaitwa ni C ni lazima uwepo, unalazimika kuwepo kwa sababu pale kwenye kipimo kuna alama ya ukuta, na hili ukilitaka kulijua, kanunue kipimo cha Unigold, kanunue kipimo chochote kile, kifungue kile kipimo. Haya anayoyasema Msigwa utayaona kuwa kuna ukuta ambayo ile damu inayokwenda au dawa inayokwenda inakwenda kugonga pale, haiwezi kupanda juu. Ndiyo maana ule mstari unachora pale. Sasa ukichora pale pale lazima pachore. Sasa kama ule ukuta haupo, wanakwambia kipimo hichi kimeharibika. Hakikuharibika, kimetengenezwa kinyume na utaratibu, mashine ilipitiwa labda kutoweka ule ukuta, ndio maana pale panakuwa hapana mstari. Kwa akili ya kawaida tu ya darasa la pili, ile watu wa darasa la saba enzi ya Mwalimu Nyerere walikuwa na uelewa mpana na wanafanya vitu vya maana sana. Tuchukulie darasa la pili tu. Kama kwako hilo ni jambo sawa, chukua maamuzi hayo ambayo kwangu mimi sio sawa. Kwangu mimi sio sawa hata kidogo. Lakini kama kwako ni sawa, si vibaya wewe kuchukua maamuzi hayo. Lakini unaojiumiza ni wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio utashindwa kuolewa kwa sababu hiyo, lakini wewe ndio utashindwa kufanya vitu vingi tu. Hata ikitokea nafasi ya kazi, kama utagundulika kwa mfumo huo, maana yake nafasi hiyo utaikosa. Kwa hiyo umakini wako ukiwa dhaifu, yani ukosefu wa umakini wako inaweza ikawa ni sababu ya kugharimu katika safari yako ya maisha, kwa sababu umakini wako sio madhubuti. Nukta yangu ya kwanza ni kutaka kuwaambia watu wawe makini na vipimo. Lakini huwa najiuliza, na nimemuuliza dada kutoka Mwanza, oh, kipimo hichi sijui hivi hivi. Nikamwambia mimi ni mtu ambaye najitambua, nafanya nachojua, najua nachofanya. Hata atokee msomi kashushwa leo kutoka New York, sina hofu katika swala hili, kwa sababu nalijua nje ndani, najua sana, najua madhara yake, najua madhara ya vibaraka wao, najua kila kitu. Kwa ninachokwambia nina hakika nacho. Huwa najiuliza swali moja tu, ndio maana nasaidia mtu ambaye kakutana na changamoto ya mistari miwili, anataka kuolewa, anataka mambo mengine muhimu ayapate, lakini stresi tu za kula dawa kila siku, Zinawachosha. Hawa hawana Mungu. Nani anawasaidia hawa? Kaja mtu kala dawa miaka 15, acha hao wa miaka 15 na wajua watu wa miaka 20, lakini hayuko huru, hataki kuolewa kwa sababu akimwambia mwenza wake anaweza akaacha mahusiano. Wengine wanaamua tu kukutana na mtu kwa sababu akisema hali yake ilivyo atakosa furaha ya kuwa na mwenza wake. Kwa hiyo hawezi kusema kwa nini haolewi, ye anajua kinachomtafuna nafsi yake. Lakini binadamu wakati mwingine anaweza akapitiwa kunywa au kula karanga, kwa lugha nyingine, anakuwa katika maisha gani? Kwa sababu uwezo, roho mbaya ikiwa ina kiwango kikubwa katika mwili wako, lazima matumizi ya akili yako yawe hafifu. Hata kama una PhD kwenye ukuta umeweka picha ya PhD, hata kama umekuwa profesa, lakini ukiwa na kiwango kikubwa cha roho mbaya, lazima ufanisi wa matumizi yako ya akili yatakuwa hafifu. Hii ndio changamoto inayotafuna Afrika. Afrika hakuna sababu ya Afrika kuhangaika kama wanavyohangaika sasa. Leo dada zetu wanahangaika katika mataifa ya wengine huko. Huko ukitizama wengine wanatumia ngozi ya kondoo tu na nchi zinakwenda vizuri mno. Lakini Afrika ukiwa una jambo jema, lazima Waafrika wenzako watafute namna gani ya kukwamisha. Lakini hoja huvunjwa kwa hoja, tafiti huvunjwa kwa tafiti. Hii nukta yangu ya mazungumzo yangu ya kwanza katika siku ya leo. Ningependa dada yangu wa Sirari na rafiki yangu wa Arusha wafuatilie namba 5 kila baada ya muda niliotaja. Ndani ya siku 10 kuanzia kesho watajifunza sana kuhusu vipimo vya Ungold, watajifunza sana kuhusu vipimo sahihi ambavyo viko kila kitu chake sawa, lakini watajifunza zaidi mwisho ya siku 11 kupata kipimo ambacho ni Ungold kwa maana ya utengenezaji wake na kila kitu chake kiko sawa, box iko sawa, spadeti yake, maji spadeti yake na kipimo chenye spadeti yake yote iko sawa. Kwa hiyo watu hawa wawili wafuatilie hivyo. Nami namwahidi dada yangu, namwambia usio na wasiwasi, ndoa kama kweli Mungu alipanga itakuwepo, lakini mistari miwili haitofanya ndoa yako isiwepo. Tatizo ni moja tu, tafuta uhalisia. Na kwa lugha nzuri tu, kuna ugumu gani daktari au mtu wa maabara kukuthibitishia kipimo unachopimwa? Kuna ugumu gani? Kuna ugomvi gani? Kwani ukithibitisha kuwa kiko salama, utakuwa umevunja heshima yake, utakuwa umedharau taaluma yake. Lakini kujiridhisha kuwa unachofanyiwa kiko sawa ni jambo bora zaidi kwako na kwake. Kwa nini anaficha na kwa sababu gani? Ndio maana mtu ananiambia, bwana, mimi nimetumia 4A9 sikupona. Naambia kwanza, hata aliotoka Mwanza nimwambia mradi umefika salama, weka kipimo mezani. Tumeweka kipimo, kaandika tarehe, kaweka damu yake, majibu yametokea ndo hayo. Kwa hiyo ukifanya unachojua na ukafanya kitu pasipo shaka yote, pasipo ujanja ujanja wote, hakuna changamoto juu ya hilo. Na mimi naamini nguvu ya Mungu ndio imetufikisha hapa leo tulipo. Leo watu wanafuatilia sana mazungumzo ya T.R.Msigwa ni kwa sababu ya uhalisia wa kile tulichokifanya. Ni muda mrefu sana, miaka mingi sana, lakini siku zote tulikuwa tunapambana na jambo moja tu, tuweze kupata ufumbuzi wake, na hatimaye umeonekana. Hii ni nukta ya kwanza, na kwenda nukta ya pili. Dawa kazi yake ni kutatua changamoto ya jambo fulani au ugonjwa fulani. Kwa mfano ini, figo au madonda ya tumbo au presha na kadhalika. Yaani maradhi yako mengi sana, lakini anayetengeneza dawa anatengeneza kitu ambacho kinakwenda kutatua au kuondoa changamoto fulani inayomsibu muhusika. Ndiyo maana ya dawa. Mtu anatafakari, Kwa njia anayoitumia anagundua dawa fulani inaweza ikatibu ugonjwa fulani. Hilo ni jambo muhimu, lakini lazima tufahamu malaria haina dawa, ina dawa. Jibu ni rahisi tu, ukitumia dawa fulani unapona malaria. Lakini swali la kujiuliza, hakuna anayekufa kwa malaria? Jawabu utakuwa nalo. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna kutafuta suluhisho, lakini uhai wa mtu haupo kwa yoyote yule. Kuna watu wana hela bwana, kuna watu wana mabilioni ya hela, anaweza akawaita madaktari wengi na waone kila fani, lakini Mungu akitaka fulani aondoke muda fulani, na madaktari wapo na kila kitu kipo na mtu ataondoka. Kwa hiyo T.R.Msigwa kuleta ufumbuzi wa tatizo hili, jaribuni kutengeneza hoja madhubuti. Mimi naamini kwa mtazamo wangu na upeo wangu na kwa uzoefu wangu, tunaweza kuchelewa kufika, lakini pasipo shaka tutafika tunapotaka kwenda. Sasa ukiwa mvivu au ukiwa umechoka, hiyo kesi nyingine. Lakini kama utavumilia, tutatizama kwa nini ukupona kwa muda wa siku 10, kwa nini ukupona kwa muda wa mwezi. Lazima tujiulize na tutafute suluhisho. Ndio maana wakati tumeweza kufanikiwa kuondoa virus kwenye damu na mashine ikasema kuwa kwenye damu hakuna chochote, yani haitambui kama pale, au uwezo wake wa kuona imesema hakuna kinachoonekana, lakini bado kuna nafasi moja. Je, damu hii imeambukizwa au haikuambukizwa? Ukiweka kwenye vipimo vidogo ambavyo vinatambulika kama Unigold na vinginevyo, vitachora ishara ya mistari miwili kwa lugha yao au kwa tafiti yao. Mwili ulizalisha antibodies zinazoashiria mwili umevamiwa na kitu fulani, na ile ndo alama inayotambulisha kama mwili wa mtu huyu ni positive. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika, niliulizwa juzi, waandishi wa habari walinitembelea wakasema dawa yako inaondoa antibody au inaondoa virus? Mtu mwenye matumizi sahihi ya akili hawezi kuuliza swali la namna hii, awe profesa awe daktari. Ukiona anauliza swali la namna hii, maana yake roho yake imezidi uwezo wa matumizi sahihi ya akili yake. Kuna maswali mawili tu ya kujiuliza. Tumemtambuaje mtu kuwa ni positive? Na tulitumia kitu gani kumtambua mtu huyu kuwa ni positive? Ukipata jawabu umetumia labda Unigold au kipimo kingine chochote kile, T.R.Msigwa atauliza swali, kwa nini hatukutumia PCR? Kwa nini hatukutumia viral load? Yanakuja majibu ya kihuni kuwa PCR ni gharama. Kwa nini ukumwambia e bwana, kipimo hichi ndio cha uhakika, jikusanye upate pesa ya kupima ili uwe na uhakika na kile unachofanya? Kwa nini umemhukumu kuwa yeye ni positive na akaanza kutumia dawa kuwa yeye ni positive? Kwa nini hukuanza kuwa na uhakika na kile unachofanya? Niliwaambia wanaofikiri hivi wanafikiri makosa. Mwiba unaingilia pale ulipotoka, na hii ni kwa sababu ya wivu na ufinyu wa kufikiri. Ukiwa na wivu, ukiwa na ufinyu wa kufikiri, wewe unatafuta namna gani unatengeneza kigingi, hujifunzi ni kwa nini huyu mtu kafikia hapa na umewezaje kufika hapa, nini ufanye. Kwa mfano, kuna mtu kaimba mziki kapata bilioni 1 au ana watu wengi. Wewe ukianza kumponda yule, unajipotezea muda wako bure. Ulitakiwa ujifunze ni namna gani na wewe unaweza kufikia nusu au kupita. Ukiona mtu wa namna hiyo, uwezo wake wa kutafakari ni mpana zaidi na hana roho mbaya, anajifunza ili aweze kutoka sehemu A kwenda sehemu B. Kwa ni vizuri sana ukafanya unachojua.
Kuliko kukurupuka na kuanza kuongea vitu ambavyo havipo. Lakini T.R. Msigwa hatokuwa kazi yake kujibu watu, hapana. Tukifanya hivyo tulikuwa tunafikiri makosa mno. Jenga hoja kwa kile alichovumbua T.R. Msigwa. T.R. Msigwa amesema, na hapa ningependa nisikike vizuri zaidi, wanasayansi wa kimagharibi ambao wametuletea kipimo cha CD4, wametuletea vipimo hivi tunavyotumia, hata viral load wametuletea wao, hiyo PCR wametuletea wao. Wasomi wa Tanzania, wasomi wa nchi zingine za Afrika hawana walichovumbua. Wanachovumbua ni kutengeneza mikakati ya kuwabana ndugu zao na wanaowazidi kipaji. Hii ndo picha pana ya wasomi wa Afrika, lakini walichovumbua wao hawana, na wana shahada nzuri tu. Mtu ana degree 2, mtu sijui ana hichi, mtu ana hichi, lakini hakuna suluhisho mpaka watoto wengine wavumbue, alafu yeye atumie au aeleze au arekebishe kile. Kazi wanayojua ni kutengeneza mikakati ya kuwabana watu wanaowazidi akili na vipaji. Hili wasomi wa Afrika wamefanikiwa sana. T.R. Msigwa alichokiweza au alichokiona katika swala hili la VVU, na maswali yangu ni madogo tu, mtu yeyote mwenye ufahamu mzuri anaweza akatafakari na akajibu. Kutegua mtego wa wajanja wa kimagharibi ni kuondoa mstari wa kwanza na kuacha mstari wa pili. Sasa inategemea, anaweza akapona kwa wiki 3, anaweza akapona kwa wiki 2, lakini ushauri wa T.R. Msigwa ni kutumia vipimo ambavyo ni sahihi na vipimo hivyo hivyo vya HIV. Sikwambii ukatumie kipimo cha moyo, tutakuwa tunachekesha sana. Sikwambii ukatumie kipimo cha typhoid, tutakuwa ni watu wa ajabu. Sikwambii ukatumie kipimo cha malaria, lakini nakwambia tumia kipimo cha HIV, lakini kiko sawa. Na usimtafute tu Msigwa, nenda kwenye Google. Kuna makampuni mengi sana yanayotengeneza vipimo. Fuatilia, tuma pesa, watakutumia kwa sababu wanatafuta biashara. Leo hata vipimo vya sukari, kampuni nyingi zinatengeneza vipimo za sukari, vipimo vya sukari, vipimo vya moyo, dawa. Unaweza ukatoa dawa hii. Kuna dawa moja nilienda kununua, alioniuzia ananiambia kabisa hii feki, original yake hii hapa. Hii feki 25, hii original 60,000. Ye kazinunua na zote anauza. Vipi wewe unauza hii feki, vipi unauza hii original? Majibu alioniuliza au alionijibu nimebaki nayo katika moyo wangu, lakini yote anauza. Lakini dhamira yetu ni kuonesha namna gani tumetoka nje ya box. Hatukung'ang'ania pale pale kwenye virus hawaonekani, hatukung'ang'ania hapo, hatukung'ang'ania kiwango cha CD4 kikoje, hapana. Mawazo yetu, fikra yetu ni namna gani tunamuondolea mtu. Ukiita memory sawa, ni uwezo wako wa kufahamu. Ukiita sijui nini, ni uwezo wako. Hatuwezi kupinga uwezo wako wa kutafakari. Tukifanya hivyo tutakuwa tunafanya makosa, na ndio sifa ya Mungu. Nilivyo mimi si alivyo mwingine, alivyo mwingine si alivyo mwingine. Kila mtu Mungu kampa uwezo wake wa kutafakari ili aweze kulifikia lile analoweza kulifanya katika safari ya maisha yake. Mwanzo wa maisha ni pale unapozaliwa, mwisho wa maisha ni pale unapoondoka katika dunia. Haya unakutana nayo katika safari yako ya maisha, haya ndiyo yanaitwa maisha. Kwa ni vizuri sana mkatengeneza hoja madhubuti. Mimi nasema wazi, kinywa kipana, sijakutana na msomi alojenga hoja ikanifanya nitafakari. Nimekutana na walimu wenu maprofesa waliobobea wanaofundisha pale Mlimani chuo kikuu, wameshindwa kutengeneza hoja. Mmoja tu akanichekesha akasema kuna mashine hiyo kubwa sana, hiyo ndio inathibitisha. Swali langu likawa dogo tu. Ndugu zangu wako Tanzania, wako kule kwetu Kigoma, wamegundulika kuwa wao ni positive kupitia mashine hiyo ambayo wewe unaitambua? Akasema hapana. Vipi sasa akipata negative huku una hamaki?
Lakini hilo halitoshi tu. Kama wewe profesa ambao ndio mtaalamu mzuri wa sayansi, kuna dawa gani ambayo umevumbua ambayo imeweza kuwasaidia Watanzania au si Watanzania tunaijua, au ndugu zetu wa Rwanda au wa Uganda wanaijua? Hakuna. Sasa vipi? Kwa nini unaongea kitu ambacho hakina mashiko na wewe ni profesa? Kwa hiyo tutajibu hoja zinazotakiwa kujibiwa, lakini hatutojibu hoja ambazo hazina mashiko na hazina msingi wote, na hatutojibu kila swali tunaulizwa. Hapana, tutakuwa tunafanya makosa. Yale yanayohitaji ufafanuzi, kwa mfano namba 5, tumeweka vipimo sahihi, vimetoa majibu tofauti. Kuna hoja kwa nini itoe hiyo? Lazima tutafute suluhisho ya hilo. Ni kitu kinaingia akilini, damu ya mtu mmoja, kipimo kimoja kimetoa majibu tofauti. Kwa nini? Lazima tujiulize na lazima tutafute suluhisho ya hiyo kitu. Ndio maana nimesema nafuatilia damu hii kwa muda wa siku 10 na kutumia vipimo hivyo hivyo. Kuna kitu nimewaza katika kichwa changu ili kitumike, ili tuone. Ndio maana tunaona ndani ya masaa 24, kwa sababu 4A9 inafanya kazi katika mwili wa mwanadamu kuanzia dakika 25 mpaka masaa 12, inaweza kuleta mapinduzi katika mwili wa mwanadamu kwa kuimarisha mfumo wa kinga na kufanya zile protini zingine kuwa hai katika mwili wa mwanadamu. Ni kitu gani sasa tunaoanisha pale ili kutusaidia tuweze kupata jibu moja katika vipimo viwili? Ndio maana nimemwambia ndugu yangu mmoja Arusha na ndugu yangu mmoja Sirari kule anifuatilie kuanzia kesho tarehe hiyo ambayo tutaanza, ambayo itakuwa labda tarehe 20. Jibu lake tutalipata tarehe 21. Tutatafuta ndani ya siku 10. Naamini kwa uwezo aliotupa Mwenyezi Mungu tunaweza kuwa na suluhisho, na hii itakuwa ni wale ambao wanaochukua mwezi, zaidi ya mwezi. Mimi sipendi kumtibu mtu miezi miwili, miezi mitatu. Ni kitu ambacho kwangu inakuwa si sawa. Napenda nimtibu mtu kachelewa sana mwezi mmoja, maisha yake yawe huru, aendelee na maisha yake, awe anamwombea dua Msigwa, awe anamzungumza vingine dua Msigwa, lakini awe huru na aweze kufanya chochote kile akiwa wazi na maisha yake akiendelea pasipokuwa na changamoto yoyote ile. Na hili ndio nalolifurahia na ndio nalopigania. Kwa hiyo vibaraka wa kimagharibi, jifunzeni kutengeneza hoja. Ukimwona mtu anatumia nguvu kuliko hoja, ujue uwezo wake au matumizi yake ya akili sio sahihi. Msomi yoyote, mtu yoyote mwenye ukomavu wa akili hutengeneza hoja na ujifunza, lakini usema tu haiwezekani, umeshindwa wewe. Kushindwa wewe sio kushindwa mtu mwingine. Una maslahi yako wewe, si kwa mtu mwingine. Wewe umuonee huruma Mwafrika mwenzako au ndugu yako kwa sababu ya mtazamo wako na mke wako na watoto wako, ni wewe. Si tunatafuta kuwapa nafuu baadhi ya watu wamechoka kula karanga. Nilikuwa naongea na profesa mmoja, si mtu mmoja kutoka Kenya, ananiambia na miaka 16 nimeshataabika vya kutosha. Msigwa, ukiniondolea hili neno positive, sijui nitafanya nini katika maisha yako. Sisi tunakula dawa tunazopewa bure. Kuna mwingine hizi anaona hazifai, anakwenda duniani, alijisemea mwanasiasa huku, si tuko ahera hata sijui. Duniani kule duniani dawa anazopewa ni tofauti na hizi ambazo ziko huku, lakini ngoma iko pale pale. Sasa kutegua mtego huu unahamaki. Usihamaki profesa, Mungu hakutaka uwe wewe. Hilo ndio jambo zuri na rahisi zaidi, lakini milango iko wazi kwa mwanachuoni yoyote, kwa daktari yoyote, kwa mtu yoyote yule. 0752 81 90 47 utanipigia, nitakusikiliza. 0713 64 66 91, milango iko wazi, utanipigia. Kuna kauli naambiwa sana, ningependa leo niiseme. T.R. Msigwa, hatutokukubalia kwa sababu unaua biashara za watu. Hutofanikiwa kwa sababu unaua masoko ya watu.
Hii kauli kila mtu anakija, bwana Mungu akuhifadhi, Mungu akukinge. Nashukuru ni dua. Dua sio kitu kibaya. Mimi najua kitu gani nafanya. Najua unapoleta mapinduzi unaua mfumo fulani. Najua uwezo wa vibaraka waliokuwa ndani ya Tanzania. Najua mioyo zao na mitazamo yao, najua. Lakini nilimwambia Mungu tu kitu kimoja, Mwenyezi Mungu naomba unisaidie niwasaidie hawa ambao wamekosa wasaidizi. Kwa hiyo mimi nikishamuomba Mungu huwa namwachia Mungu, kwa sababu nina hakika Mungu hana mapungufu na Mungu ni hakimu mwadilifu. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu, lakini tumkabidhi Mungu. Mungu ndo anayejua na ndio mwenye uwezo wa kila kitu. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.